Ndegwa Njiru.
Thank you so much. The church, watu wetu wa kanisa, hamjambo. Hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli manyitĩtwo me mĩgwate, arĩa mamanyitĩte mameraga, tũinĩre nyĩmbo iria mwainagĩra Ngai wanyu hĩndĩ ĩrĩa mwarĩ ohore mũtũkenie. Kaĩ mũtoĩ Ngai witũ, kaĩ mũtoĩ ũrĩa atariĩ. Nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo, twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. Hiyo ni wimbo ambayo iliimbwa na wana wa Israeli wakati walikuwa mahali ambapo nchi yetu ya Kenya ipo kama wakati sasa. Hatuwezi tukawa tunaweza kumwimbia Yesu na Mungu wetu tukiwa na hii tabia ya kumaliza nchi yetu. Hatuwezi tukawa na raha na furaha ya kumwimbia na kumtolea Bwana sadaka tukiwa mali yetu ni kuuzwa inauzwa. Ningependa kumaliza niseme ya kwamba sisi tuko nyuma ya hawa viongozi. Na mimi niko katika chama cha Wiper ambapo nimetoka pande ya Mlima Kenya. Na sisi katika chama cha Wiper tuko tayari kufanya kazi na yule mtu ambaye ako na mafikira kama yetu. Any like-minded political party tutafanya kazi pamoja. Na ile like-minded party ni ile ambayo iko na uwezo wa kukomboa hii nchi yetu. Kama mtu anazungumza maneno ya kukomboa nchi, tuko mahali pamoja. Kama mtu anasema mahali ya kumaliza wizi, tuko mahali pamoja. Kama anaongea mahali ya kumaliza maneno ya abduction, tuko pamoja. Nikimalizia niseme, Your Excellency, hiyo maneno ya Kakamega pia imezungumziwa na watu wa Mount Kenya Jurist na wakili Havi pia anatuongoza. We must go to court and rescue and redeem our country. Nikimalizia niseme Biblia inasema, the Lord shall restore the years that the locusts have eaten. We want the Lord to help us restore this country. The Lord must help us to restore our economy, to restore the respect for the dignity of life, to restore the dignity of our schools and education system. May the Lord bless you. Amen.